Alexo, vipi bana?
Yes, baba. Niko shwari kabisa, labda wewe.
Umejiamsha?
Kabisa nimeshajiamsha.
Ama ni Mungu amekuamsha?
Angalau ni Mungu ameniamsha huyu.
Eh.
Yaani kama si neema za Mungu bwana tuwezi amka siku ya leo.
Unajua jana hata hukuuza yeni wewe.
Ah?
Haukuuza chochote jana bana. Kwani uliamka na mguu gani?
Sasa wajua kila siku inapangwa na Mungu.
Eh? Mi bana, eh?
Kila siku inakuwa inapangwa na Mungu na neema za Mungu ni tofauti tofauti.
Sasa unajua gunia yangu nimeuza kaa tatu.
Mhm.
Wewe hata vitunguu hata uuzi bana.
Yeah. Yaani kama mawimbi yamefikia kwako siku ya leo, kesho basi ni ya kwangu hayo.
Eh. Nasikia sijui mnaimbaga kwa kanisa yenu. Wewe kwanza wewe ni pastor ama?
Kwetu mimi ndio nakwanga ule praise and worship leader ambaye nahakikisha kwamba upako umeingia kila pahali.
Eh.
Sisi ndio wale ambao tunatangulia mbele.
Hii ndio maana wenyewe hata Kiswahili inakaa ni ya pastor.
Mhm. Yeah, Kiswahili lazima kutengeneze.
Eh, kuna hii song inaitwaga sijui hatufanani nini hatufanani hatufanani, unaijua?
Yeah, yes, ni wimbo wake Martha Mwaipaja.
Eh.
Amewimba wimbo mzuri sana pale, hatufanani. Yaani ukweli kwamba hatufanani. Mimi siwezi kuwa wewe na wewe huwezi kuwa mimi.
Eh.
Tuko tofauti tofauti sana kineema, kwa kila kitu tuko tofauti.
Kineema.
Kineema, neema yako iko tofauti, yangu iko tofauti.
Eh.
Jinsi mimi nimebarikiwa si sawa na wewe. Baraka zako ni zako tu, zangu ni zangu tu.
Ati naibaga aje? Hebu imba hata ati nini kalaini hivi nisikie.
Hmm? Ya, hatuwezi kufanana.
Imba imba ni nini?
Siwezi kuwa wewe. Yaani nakwambia sauti yangu, hebu wewe uliusikia?
Tuimbe. Ehe.
Hebu niambie ulisikiaje wewe?
Sijui hatufanani. Hatutafanana. Hata mimi siwezi taka kufanana na wewe.
Lakini unaweza kuwa mtu mzuri isipokuwa ni roho mbaya uko nayo.
Wewe kwanza wewe siwezi fanana na wewe. Mimi niko na roho mbaya.
Unaweza kuwa mtu mzuri sana isipokuwa tu hiyo roho uko nayo, roho ya wivu si ule.
Alex, sasa umeanza kuongea chafu, umeanza kuongea vibaya.
Roho ya wivu, roho ya wivu ndio inakuwa uko nayo sana wewe.
Eh? Mimi niko na roho ya wivu.
Una roho ya wivu sana.
Wewe unajua tunazoeana bana.
Ni vizuri kabisa tukuelezane kwa una roho ya wivu na ni vizuri ukijua ukweli.
Eh? Mm.
Unajua mimi kama Alex nitakwambia ukweli, nikwambia kwamba una roho ya wivu na ukiwacha una huduma ingine nzuri sana ndani yako.
Hapana. Eh?
Wacha hiyo roho ya kushinda ukiangalia angalia watu vile wameuza, vile wamefanya, ukijilinganisha na watu wengine. Neema zetu hazifanani bwana.
Hey, pastor.
Yes.
Sasa ni umeamua kuniingilia live.
Ni vizuri tukiingilia kuingilia.
Lakini hata hii duka yako nayo uoshange bana. Hebu ona. Eh? Hii ni chafu bana, oshaga hii duka.
Vumbi.
Eh? Unakaa hata mimi mtu wa makaa niko msafi bana.
Kuna mama hii ya kupanguza mama Neema anajua kupanguza mama Neema, si uko hapo ndani?
We mama Neema.
Mhm.
Panguza duka bana. Eh, huyu ananiambia tu Neema yangu haifanani. Mimi hata siwezi taka kufanana na huyu jamaa.
Mama Neema yuko hapo ndani.
Wewe unaona hii rangi na hii, wewe unaona hivi mimi ni brown.
Ya?
Eh?
Ati brown.
Tunafanana mimi na wewe.
Una kala yako inakaa kala ya bluu.
Hmm?
Ukinyesha mchana bwana, jua likiwaka ona imemeremeta kama yani ile nyoka ambayo imejitoa ngozi yani.
Lakini unajua nakupendaga sana.
Yes.
Unajua si tunafanya biashara tunapendana sana.
Sana.
Eh? Hata kama hatufanani, lakini hiyo umbo inaonekana ni ukweli.
Mhm. Mhm.
Eh.
Ya hiyo umbo la weusi.
Neema hazifanani kweli kweli.
Neema kweli hazifanani baba. Mimi ukiangalia
Guy, ule mama alikuwa na deni yangu bana.
yupi huyo?
Ule mama anakuja hivi.
Huyo mama huyo tu mmoja huyo.
We! Wewe.
Anime.
We Elizabeth, mama we.
Hey.
Huwezi kuwa unajificha ficha hapo na nini na uko na madeni yangu hapa.
Bwana muite mwenzao kwa adabu bwana.
Kuja we, huyu ni mama wewe, achana mimi bana. Kuja hapa.
Hata kama ni mama umemuita vibaya hata kama kuna hela zako bwana.
Unajificha ficha ati ndio nisikuone.
Mm.
Eh? Iko wapi pesa yangu bana? Pesa yangu bana umekaa nayo sana.
Nilikwambia pesa yako nitakulipa.
Ah, mimi nataka pesa yangu leo.
Ni vile mambo zimekuwa baya. Si nilikuwa nimekuambia nitakulipa.
Pesa yangu. Hakuna, wewe unasema ngoja ngoja we.
Baba, yani ngoja.
We kwanza wewe.
Wacha kumwaibisha mwenzio bwana.
Sikia kwanza.
Ni huyu ni mama amba.
Songa hivi, songa hivi.
Ngoja.
Unamkaribia aje?
Ngoja.
Huyu ngoja, huyu mama ako na pesa yangu.
Mhm.
Like imepita like 6 months sasa. Alafu nikipita pale kwa Mama Mutura amesimama hapo na wazee wakikula motura.
Wajua kulingana uchumi jinsi ilivyo.
Kwani wewe Mutura unakula bure?
Sasa Mutura na deni yako zinakujia na wapi?
Ah, si unakulaje motura si ulipe
Deni
Unajua Mutula inawezekana
deni?
Mutura ni ya 10 bob.
kwamba amenunuliwa pale akaamua ukula.
Ah, wewe kwenda bana.
Akinunuliwa akose ukula jamani.
Nipe wewe nyamaza. Kwani wewe pesa wewe uko na deni, uko na deni yangu.
Ngoja. Sikiliza vizuri, sikiliza. Hata mimi hapa kwa duka langu kuna wale ambao nimewakopesha. Na lazima niwaangalie vizuri kwa sababu unajua uchumi ni mbaya bado.
Ah. Wewe pesa yangu iko wapi?
Mimi nimesema pesa yako nitakulipa nikipata.
Lini?
Saa hii sina pesa.
Miezi 6.
Miezi 6 ni kidogo.
Sasa waongelea kuhusu miezi sita, miezi sita, miezi sita na
Miezi 6 bro, hata wewe ukiwa na deni yako sahi. Ah, miezi
Kwani Kenya iko na deni ya pesa ngapi, ya miaka ngapi na
mama
Yaani
inalipa?
Wanjiru hapa kuna hela zangu.
badala ukue umenyenyekea bado unaongea vibaya.
Si ni
Ngoja,
Na pesa yangu uko nayo.
approach, nimefanya
subiri, subiri.
Huyu mama shida yake ni nini?
approach.
Mama ngoja kwanza, subiri kwanza tuongee hili jambo.
Ah, wewe nipe pesa yangu bana.
Ngoja subiri kwanza kidogo.
Mama, wajua kwamba hata Mwanjiru hapa kwa deni langu amemaliza miezi 18 hajalipa.
Wanjiru ni nani? Wanjiru.
Huyu mama huwa anakuwa hapa mwenye na lakini saa hizi yuko na deni langu sitamdai hivi.
Wanjiru ulipa, Wanjiru analipanga. Huyu ni miezi 6. Muone, eh? Ona ni kushuka tu anashuka hata hana pesa yangu bana.
Wajua ya kwamba, wajua nini?
We unashuka tu we miezi 6.
Mama atakulipa pesa zako.
Sasa
Eh?
Miezi 6 ni kidogo sana. Mama atakulipa pesa zako. Mama usijali. Yaani hii ni mapito ya dunia tu kwa kawaida.
We enda lakini ujue pesa yangu utanipatia.
Jikakamue, angalia vile tutalipa pesa zako kwako.
Pesa yangu utanipatia. Hii kazi ya kukula mapesa yangu hapa.
Ah, nawe bwana.
Eh? Ulete pesa yangu. Ulete pesa yangu we mama.
Nawe bwana, wewe bwana, tuliza pole pole, tuliza pole pole.
We na we ni nini? We unaona venye Kenya inakaa sasa hivi.
Hii wacha kushinda ukipigia watu kelele kwa barabara, unapigia watu kelele kwa barabara ukiwaitisha madeni kwa barabara.
Wewe unaniambia story ya madeni. Story ya madeni. Ah, si ni pesa yangu, nadai pesa yangu bana.
Basi akikopa ulikuwa unamwongeza kwa barabara.
Ni haki yangu. Ah, we kwenda we. Jana hujauza, leo mimi nimeuza.
Ah.
Gunia mbili we bado manyanya ziko hapa.
Hiki kiburi chako ndio kinafanya makastoma na kutoroka hapa walikuja pale waka.
Mimi niko na kiburi.
Kiburi chako, una kiburi sana wewe.
Ndio maana hatuwezi fanana na wewe hata ukiniambia tufanani. Mimi nifanane na wewe.
Hatuwezi kufanana. Wewe usipobadilisha wewe, naona mwenendo wako sio mzuri wewe.
Ah, we enda bana. We enda kaa kwa hiyo kibanda yako.
Usipobadilisha.
Sijui ni kama kibanda.
Yes, Mama Neema, chukua hii kifagio kwanza na hapo. Chukua kifagio na hapa. Na hizi nyanya huku umetengeneza vizuri. Sijui kama utanipea kitambaa nipanguze panguze.
Ona madeni, madeni, madeni. Miezi 6.
Utanipa kitambaa nipanguze panguze. Madeni gani wewe?
Alafu watu wananipigia bado.
Ah, hapana.
Ah, we bana, madeni.
Hapana.
Leo bana siuzi bana. Kwani leo watu wameenda wapi?
Ah, bro.
Yes.
Ni aje?
Karibu sana customer.
Uko salama?
Uko salama?
Niko salama kabisa bana.
Yes.
Leo nilikuwa nataka kuchukua tu nyanya.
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 Nyanya hapa ni kwa bei nafuu kabisa. Kuna za 3 mbao, kuna za ziko healthy sana hizi.
Eh. Na ziko healthy.
Kwanza hizi zimetoka tu sokoni saa hizi tu.
Kwani inaonekana unasikia umeanza kuship, unafanya shipments.
Yes. Unajua sasa lazima nihakikisha kwamba customer wangu wameridhika kwa kazi nzuri ambao wanafanya hapa.
Eh.
Lazima ukilipa na mimi nakupatia kazi nzuri hizi.
Na hii ni ngapi? Eh.
Ukiangalia hapa kuna hii ni ya 20 na kuna pia hapa za shilingi 5 5, yani za daladala.
Eh. Okay.
Yeah.
Sasa unaweza niwekea za 100?
Za 100.
Za 100 at least.
Okay, safi sana. Yeah, kama kawaida.
Hapa niko salama.
Uko salama kabisa?
Niko salama.
Safi sana mtu.
Naona unaendelea vizuri. Hata stock naona walikuwa wanakuchekelea.
Stock inaongezeka ongezeka. Neema, neema, neema inashuka. Unajua kama leo ilikuwa kwako, kesho pia inakuwa kwa huyo mwingine.
Eh. Eh.
Kwa hivyo ukiweka wivu kwa roho yako, ndio unajizuilia baraka zako sana kwa wingi sana.
Yes. Eh. Weka, weka. Eh.
Nikuwekee paka na hizi.
Yes.
Yes, kwa sababu umekuwa customer mzuri, naona angalau nikupatie discount kidogo.
All right. Nilikuwa nataka kukimbia kimbia. Eh.
Yes.
Sasa.
Asante sana.
Nashukuru change.
Yeah, ngoja nikupatie change ya kwako.
Eh, si tuko salama?
Yeah. Yes.
Hata hizi ni kusukuma sukuma tu.
Yeah.
Tuone itakuwa namna gani.
Kabisa. Hizo zimetosha, si ndio? Safi kabisa.
Asante.
Asante kabisa.
Eh.
Barikiwa sana eh?
Asante.
Kabisa.
Eh.
Ni aje customer?
Eh, poa sana.
Karibu karibu, kuna makaa hapa ni fresh sana, inatoka Mwingi. Ni mzuri sana Mwingi huko, inapika vizuri, haina moshi.
Inatoka?
Karibu sana, hata kuna nini hapa dustbin, kuna poti hapa ya watoto na mawe ya kusugua nini mguu, ya kulainisha mguu. Karibu.
Yako umesugua mguu.
Customer.
Yako umesugua miguu na unakuuliza.
Customer kwa nini?
Nimekuuliza, nimesikia siku wewe huku umekuwa ni kasuku kasuku huku kasuku watu. Wewe ni kama unanga deni, mtu akinunua na deni unakuja wewe nani uko na deni yangu, uko na deni yangu.
Yeah.
Wewe kwani wewe ni nani?
Nilikwambia hiki kiburi chako kitafanya makastoma wakimbie.
Mwambie.
Nilikwambia.
Eh?
Angalia sasa.
Awe kwendeni bana.
Nini kwenda wapi?
Angalia sasa. Nilikwambia hiki kiburi cha kuleta watu kwa
Siuende kama ununue enda.
Lazima mjue kushika customers nani?
barabara ovyo ovyo. Ah, jua.
Eh?
Enda bana.
Kushika customers.
Si mimi nilikuwa tu nakwambia kama unaweza nunua, kama
Basi sasa angalia
Kuniambia nini? Siwezi nunua.
deni wewe nyamaza wewe bana.
Siwezi nunua kwako.
angalia neema venye iko.
Eh.
Angalia sasa vile neema iko.
Nimekwambia siwezi nunua kwako.
Sasa leo ni kwangu.
Siwezi nunua.
Siuende unanunua tu nyanya toa toa.
Msinunue kwake, msinunue kwake. Eh.
Ah, sasa wewe leo utakikuta basi
Eh, chabaki hapo.
Peleka uto nyanya za
pashwa.
Chabaki hapo.
10 bob. Unanunua nyanya za 10 bob mwanaume mzima. Na nini na kitunguu ya 5 bob.
Ah.
That's my life, that's my life, that's my life, that's my life.
Si uende, ona miguu na usugue miguu.
Oh, that's my life.
Ah, usije ukamkashifu customer wangu tafadhali.
Ama ende usugue na nini?
Mteja wa kwangu ni wa kwangu na vile nimemhudumia yalingana vile unahudumia makastoma wako bwana.
Bro bana unachoma bana. Bro unachoma wewe ni juu.
Ah. Yaani vitu vyako umepandisha bei, una kiburi cha hapa na pale, unafikiria kwamba vile umeona customer kwa jana basi ukaingiwa na kiburi kikubwa. Basi endelea tu na hivyo hivyo tu bado.
Bro sasa ona ni advice aje bana.
Endelea tu.
Leo sijauza anything bana. Sijauza chochote bana.
Kila ambacho naweza kukuambia ndugu yangu, kiburi ambacho uko nacho kwanza kishushe. Jua kuongea na watu, jua kuishi na watu vizuri. Ukikaa na watu vizuri ina attract kitu tunaita favor. Yaani neema inakuja kwako. Na kama ya kwangu imekuwa ya kwangu leo, basi kesho ni ya kwako. Kinywa nimeuza usiwe na wivu kwangu, maana wivu inaweza zuia baraka za kwako. Kwa hivyo hakikisha kwamba kila wakati unavyouza, uza kama wewe na uishi kama wewe. Usikae kama mimi, nami nisikae kama wewe, maana hatuwezi kufanana.
Mimi ni mimi, wewe ni wewe. Neema yangu na yako ziko tofauti.
Ndio.
Kwa hivyo nimeishi kukwambia hapa kutoka kitambo ya kwamba Bwana, hakikisha kwamba wivu umeweka kando, fuatana na mienendo ya watu vizuri, kubaliana na watu vizuri. Ona vile unadai watu kwa barabarani, sasa ona washakujua mitindo zako. Saa hizi ukimkashifu mmoja, ukimkemea mwingine, hata huyo mwingine ataenda kumwambia mwingine, au makastoma wote utakuwa amekutoroka bana. Basi utakuta anakuja kwangu, utaanza kuona kama anatumia dawa, lakini neema tu ya Mungu hii.
Bro, Enyewe nimefanya vibaya sana. Unajua naongelesha watu vibaya.
Yeah, yes. Kama mtu akishajua makosa yake, urekebisha. Kwa hivyo rekebisha,
So mi naona nataka ile nini ya ule mama ndo imefanya hii vituko zote.
nenda basi ukamwombe huyo mama msamaha. Ile siku atafika hapa, muombe msamaha, kwa sababu huyo mama ndani ya roho yake labda analia.
Ni kweli. Ni kweli.
Na Mungu sikia kilio cha watu kama hao, kwa sababu ni wanyonge, na kisha umeamua kuhakikisha kumwaibisha mbele ya watu. Si vizuri vile ulimwaibisha, yani si vizuri.
Pastor, umenisaidia mtumishi bana.
Si vizuri vile ulimwaibisha. Ulimwaibisha mbele ya watu, kila mtu amesimama kumwangalia mama vile ako na deni na labda hana.
Umenisaidia sana bana.
Yeah.
So wacha mimi nifanye aje? Ni kuchange tu.
Mtafute umwombe msamaha.
Si utaniangalia hizi makaa kidogo alafu hii mkebe ni 60 bob moja.
Nitakuangalilia. Ehe.
Ni moja, moja ni 60 bob.
Yes.
So lakini bro, hata kama wewe nimekosea wewe nisamee.
Mimi nikusamee kitambo.
Ulisema neema yangu na yako hazifanani.
Hazifanani, nilikusamee kitambo, mimi sina deni lolote na wewe, sijakufunga pale popote.
Sawa.
Nenda ukamuombe yule mama msamaha kwanza.
Sawa, wewe nichekie alafu sina kama saa hii. Wazi wazi.
Ah, sawa.
Asa, thanks sana bana.
Ah, karibu.
Eh.
Bosho nusu eh? Ah, unataka aina hii ya red.